Wana ndoto before, but sasa hivi tumetambulishwa ATTENTIONTOUR. Tutegemee nini kingine kutoka kwenu?
Nafikiri tukiandaa kitu kingine tutawajulisha.
Asante. Naitwa Gustavo Abubakar Meki kutokea BIENVETV. Swali langu ni kwamba nafikiri kila kitu kinapokuwa na mwanzo
Ndio.
kuna kitu kinaitwa offer as a bonus. ATTENTIONTOUR hili limekaaje kwenu?
Yeah, nafikiri ni kweli. Ndio kwa maana nimesema kazi itaanza kesho. Na tumeweka siku moja hiyo ya ofa, lakini sio ofa ya bure. Ni ofa
Kubaliana.
ya makubaliano. Yeah.
Asante.
Kuna swali hapa. Swali langu nilikuwa nasema hivi, katika chochote mnachofanya lazima kuna kitu kinaitwa changamoto. Je, ni changamoto ipi ambayo mmekutana nayo?
Jibu.
Ndio, hapa changamoto zipo nyingi ambazo tumekutana nazo, lakini tunaweza tukasema moja au mbili tu. Changamoto ya kwanza, nafikiri pale jana watu walionaona posti nyingi sana, na tulikuwa tuna release baadhi ya majina ya wanawake watusaidie kupromote hii brand yetu ambayo tuko nayo hapa, lakini kuna mmoja wanawake wakajitenga na sisi, ni kama vile wakatu disappoint, lakini tulielewa tu sababu wanadamu tupo hivyo. Na pia kuna baadhi ya vifaa tulinunua vikawa vinachanganya changanya, lakini mwisho wa siku tukarekebisha. Nafikiri hizo ndio changamoto ambazo tulizipata.
Okay, asante. Na nataka niulize.
Ndio.
Nafikiri mazingira yetu hapa sometimes inakuwa ngumu kufanya kitu bila kuhusisha government ambayo ipo na sisi hapa.
Ndio.
Vipi, kuna license yoyote za leseni mliopewa kuhusiana na swala la ATTENTIONTOUR kwanza rasmi ama vipi?
Yeah, nafikiri tulifanya mchakato wa kupata vitambulisho na bado unaendelea. Yeah.
Asante kupata nafasi tena. Tulikutana tuna studio nyingi sana hapa na ziko nyingi, tumezishukuru, zimetuibulia vipaji vya wasanii wengi.
Ndio.
Swali ambalo lipo kwa ATTENTIONTOUR hii ambayo imekuja, je, tunaangalia pesa au tunaangalia kipaji cha msanii ambaye amekuja kurekodi studio kwetu?
Tunaangalia kipaji.
Okay.
Yeah. Nafikiri mtu hata kama akija ana kiasi kidogo cha hela na anaomba kusaidiwa, ni swala la kuongea tu, tuangalie sasa kusaidizana. Ndio.
Yapo maswali mawili hapa. Nataka nijue kwanza tutegemee utofauti gani wa ladha tulizozipata kutoka kwenye studio tulizozoea na ATTENTIONTOUR. Swali la pili nataka nijue katika kutambulisha viongozi wetu waliosimama upande wa nyuma kule, mmoja kutoka Midoshi ni brandi na mwingine Rabi Minister.
Swali ni kuhusu jibu.
Ukisikia jina tu linaonyesha kwamba hii ni brandi nyingine ambayo inajitegemea. Hawa watu wanakuja ni field au ndo wamevunja mikataba kule walikokuwa, ndo rasmi kabisa tutegemee kuwaona ATTENTIONTOUR?
Ya, naweza nikagusia hapo kusema mimi nimetoka Midoshi. Midoshi ni familia yangu, naipenda, wananipenda pia. Kwa hiyo sikuona ugumu wote wa kuja kufanya kazi hapa, maana kule tupo watu wengi wanafanya hiyo kazi, na mimi kuja kusogeza kazi ya nyumbani ni jukumu langu pia.
Swali lingine labda angejibu Rabi hapo.
Swali gani?
Kuna swali lingine linamhusu Rabi. Ile la brand si nini Israel.
Rabi Minister.
Labda ange.
Mimi niseme kwamba hii tunayoifanya ni kazi na kila jambo lina wakati wake. So wapo watu wengi waliofanya kazi na watu wengi, lakini mwisho wa siku wakavunja mikataba, wengine wakaondoka. Tuseme kwamba hakuna mtu aliyevunja mkataba, bali ni swala la makubaliano tu kama familia, kwamba kutokana na moja mbili tatu nimeamua kuondoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Na kuhusu swala la ladha na midundo, tutarajie kupata midundo mizuri na mikubwa zaidi, kwa sababu yupo Spade Beat, ni beat maker ambaye anafanya vizuri sana, pia ni sound engineer mzuri, pia nami niko pamoja naye kama sound engineer mwenzake. Kwa hiyo wategemee kupata mixing kali, mabiti makali, pia na mastering kali.
Ndio.
2015 Rabiraba tulikujua kama msanii underground. Sasa hizi umekuwa sound engineer. Hili limekaaje?
Mi nafikiri ni swala la muda tu, sababu muziki, swala lote la muziki au kupiga gitaa, kufanya vitu gani, yani ni vitu ambavyo vinavyoshabiana.
Yeah.
Kwa hiyo swala la kuimba na swala la kufanya production ni kitu kimoja. So nafikiri vyote viko ndani yangu, that's why nafanya.
Lakini pia tulisikia kwamba ulitoka kwa nyimbo za kawaida hizi za kidunia ukamia gospel. Ili pia mtazamaji aelewe nini.
Anatakiwa kuelewa tu kwa sababu ni swala la wakati. Ya, nafikiri ni wakati wa Mungu tu kuacha mziki fulani na kwenda mziki mwingine. Ya, nafikiri ni swala tu la wakati. Anatakiwa kuelewa kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda.
Nafikiri
Na wasanii wengi sana, na nikaona sio vibaya nikifungua studio huku chini, kwa sababu tukiangalia studio nyingi zipo huko juu, kwa Rundi mara wapi. Tukaona tukifungua studio huku chini itasaidia sana wasanii ambao wanatoka huku kwenda mbali, wanakuwa tu wanafanya kazi zao hapa. Lakini hapa nafikiri niko na watu wangu wa kazi hapo nyuma, mimi nitakuwa tu kwenye kazi zangu kama kawaida tu.
Naam, kikawaida baadhi ya studio zinakuwa na wasanii wao ambao wamewasaini, wanafanya kazi nao.
Ndio.
Attention Tour tumefikia hiyo hatua au tusubiri kidogo muda uongee?
Nafikiri ndo bado tumeanza kazi, na kama ni swala wasanii tutawatafuta na tutawatengeneza, maana tuko hapa kwa sababu ya kusapoti vipaji. Yeah.
Yeah, we finish. Next topic.
Tupike namba ya 4. Tunataka nyie waandishi wa habari ambao mmefika hapa kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, mtufikishie taarifa hapa kambini, watu ambao wapo USA, Canada na sehemu zingine, kwamba tunahitaji msaada wao, watusapoti kwa namna moja ama nyingine, ili tuzidi kuendeleza hii kampani yetu ambayo tumeipa jina la Attention Tour. Hilo ndo namba 4 ambayo tuliamua tuiweke kwa kuwapa ninyi, sababu ninyi ndo waandishi wa habari. Kwa hiyo kitu kikienda kwenu kinaenda kwa uharaka sana. Kwa hiyo tunaomba hii taarifa kabisa muisogeze mbele, ili ndugu zetu wale ambao wanaweza wakawa wana support, watu support, watushike mkono ili hii Attention Tour izidi kusonga mbele.
Sawa. Samani, japokuwa si msemaji wa waandishi, lakini tuhakikishe kwamba kilichotuleta hapa ni nia ya kusupport.
Ndio.
Ndio.
Ndo sababu tuko hapa kujaribu kushikana mkono, tukiwa tunajua kwamba katika zile power tano za dunia media ipo namba 3.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo uwepo wetu hapa tutegemee ndani ya siku kadhaa zijazo tutawafikia watu kama 10,000 mpaka kuendelea. Kwa hiyo hiyo support tukuhakikishia 100% tayari ipo. Labda tujue kitu kingine hapa kutoka kwenu kuhusiana na swala la usimamizi wa kazi hizi. Tulisikia majina na kwa nyuma tukapata vyeo, sound engineer, mastering, sijui na nini kitu kama hicho.
Ndio.
Tungetaka tujue kabisa mtiririko mzima wa uongozi kwamba fulani ndo managing director, fulani ndo yuko hivi, fulani anahusika na customer service, fulani anahusika na kitu, ili ukiwa unakuja Attention Tour ujue kabisa kwa hili tatizo langu nimuone moja kwa moja fulani.
Sawa. Nafikiri kuna wengine baadhi hawajafika hapa, au tuseme hawakufika. Lakini nafikiri hapo nyuma ameshapata vyeo vyao. Huyu hapa ni mwandishi wa ofisi na mimi ndo kama CEO wa ofisi ya. Kwa hiyo tuseme ndo hivyo tu, tutasapotiana sana.
Okay.
Ndio.
Na lipo swala la usimamizi pia nje ya makazi yetu hapa tunakoishi, sawa? Ya walio wengi wanapata nguvu kutoka nchi za nje. Ya kwetu ilitoka hapa hapa au kuna mtu fulani kamshika mkono? Sio mbaya tukimtaja, maana ni watu wachache wenye mioyo kama yetu.
Na kusema kweli tumejishika mkono, ila tu kuna baadhi ya support zimekuja kama kidogo ya kununua vitu hivi na hivi, mafundi ya hiyo hapo kabisa tumesaidia.
Wow, hongereni sana. Okay.
Okay, labda kwa kuongezea kidogo hapo, Kuna kijana labda pia ameona hili limemgusa na anahitaji kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi na nyie, tofauti na kuja kurekodi, anahitaji aajiriwe kabisa na nyie.
Ndio.
Je, naweza mkatoa hiyo nafasi kwa hiyo kijana?
Nafasi ikiwepo naweza kupata.
Kwa sasa ipo.
Ndio.
Yes. Hivi bajeti nzima ya kufunga studio tumefikia milioni ngapi?
Nafikiri hilo yani ishakuwa ni private.
Ni mambo ya private hayo brother.
Yeah, ishakuwa ni private. Yeah.
Ya, sisi ni vijana pia, unajua katika maisha ya ujana mambo ni mengi, sio?
Ndio.
Mara nyingi mabinti wanatamani kuwa na watu wenye address. Tayari mmetutambulisha mashemeji hapo. Tarajie skendo za breakup au uaminifu uendelee.
Uaminifu uendelee. Ndio.
Jamani, mimi nina swali kidogo ambalo nahitaji kuuliza.
Ndio.
Tumeona wanaume ndio wana vyeo tu, je, wanawake wanakuja kutushindikiza au kuna vyeo vyao special ambavyo havihitaji kusema mbele za vyombo vya habari?
Hamna, tumeona tu hatuwezi tukafanya hii press bila kuja na wake zetu. Tukaona na wenyewe uwepo wao unafaa, ndio maana tumekuja nao kuja kutusapoti sisi.
Haya basi, kama vipi tusikie sauti zao jamani. Habari za asubuhi huko.
Salama.
Kwa sababu hadi kutambulishwa majina mmesemewa. Yaani kukosa hata kutusalimia jamani, hapana, tuache hizo bana. Okay, vipi leo tutapata fursa ya kuchungulia studio kidogo au tusubiri kidogo muda uongee?
Mtapata fursa, ni lazima.
Haya, asante.
Ndio.
Asante, asante, asante.
Ni lazima. Nafikiri tunaweza tukaongea pointi ya mwisho.
Labda tu kwa kuendelea, naona mashemeji zetu hapo wametusalimu tu, lakini pia tungetaka kujua na wenyewe pia upeo wa hichi kitu ambacho wameweza kupokea vipi na wenyewe kwa upande wao.
Mnaweza mkaongea.
Shemeji, swali lenu hilo hapo. Ongeeni.
Tatizo wanasumbuliwa sana aibu, wanaona aibu sana.
Tatizo aibu.
Hata hela kweli.
Wanaona aibu.
Ataweza kumwomba hela mteja kweli?
Na mimi niulize shemeji upande wa Spy kwanza.
Ndio.
Unatarajia kuona Attention Tour ipi ndani ya miaka miwili ijayo? Kwa Spy kwanza ndo naanza. Tutarudi kwa
Waambie tunahitaji mambo makubwa.
Mimi naona aibu inawasumbua sana.
Tutafumba baba.
Mngewaacha tu.
Haya bwana. Ni mwili mmoja, mme amsaidie kujibu.
Swali likoje? Nilisikia kidogo.
Ya, nimeuliza tuitarajie Attention Tour ipi ndani ya miaka miwili ijayo, yaani kwa maana 2025. Tuione kama tutarajie kuona kitu gani yani kutoka kwenu.
Ya, nafikiri siwezi nikatabiri kwa sababu kila kitu tumemwachia Mungu. Lakini tu bora uzima, bora uzima na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Yeah.
Ndio, labda niulize
Ndio.
Attention Tour haijaona thamani ya gender balance. Mbona kwenye ofisi nyingi hapa kambini au hapa kwetu tuseme hakuna wafanyakazi wa kike kwenye mambo ya ofisi, au ndo kwamba hatuna wasomi ama watu ambao wanajihusisha na mambo ya production?
Ndio, Attention Tour lazima ione hayo mambo kama unavyosema hapo, lakini unajua wanawake hapa kambini wengi wanajitenga tenga sana, na wangekuja tungewashughulikia kama unavyodai brother, lakini hatujawaona, ndio maana umeona tu tumechukua tu wanaume lakini wanaweza wakaja, tunaweza tukawashughulikia tu.
Ni kazi hapo hapo.
Ndio.
Tumesikia kwamba nafasi za kazi kwa sasa hivi hazipo, lakini kwa hiyo neno la gender balance, wa kike yoyote akija kwa leo yupo tayari kupata kazi.
Hapo itafuatana sasa na kipaji anachokuja nacho sasa yeye mwenyewe, sababu hauwezi ukampa mtu kazi ambaye hawezi ile kazi, sababu tu yeye ni mwanamke. Hiyo haitopendeza brother. Tunafanya biashara, hii ni biashara na tumewekeza hela ili na sisi siku moja tupate ile hela. Kwa hiyo ukimpa mtu kazi mtu ambaye hajui, inakuvunjia heshima, ni kama vile kampani inaenda kwa jina mbaya. Kwa hiyo yule ambaye atakaye kuja anajua ile kazi vizuri, tunamwajiri.
Ndio nimalizie hapo kwa ndugu yangu Speed Beat, kama sijakosea jina. Hivi mtu akija kujifunza kwenye ATTENTIONTOUR anatakiwa kufuata vigezo gani?
Ya ni kupenda kwanza kazi. Kuna watu wanakuja kujifunza kazi kwa ajili ya tamaa, na hii kazi haihitaji tamaa, inahitaji kupenda kazi.
Ndio.
Akija ni maelewano tu, atakipata kile anachokuja kuchukua hicho.
Ndio. Yeah. Nina swali kwa Rabi Rapa. Back in days ulipata tuzo ya rapa bora miaka 2. Ukaacha kule ukaja gospel, saizi upo kwenye sound engineering. Mpaka kutoka kwenye kurap mpaka leo ulikutana na matukio gani? Ulikutana na sauti ya Yesu, ulikutana, yani ilikuwaje kuwaje tu, tupe mkasa kidogo.
Okay, kwanza niseme asante kwa swali zuri hilo uliloliuliza, na niseme kwamba nianze kulielezea hilo swala ni refu sana kiasi kwamba itachukua muda mwingi kuliko hata ATTENTIONTOUR ambayo imetuweka hapa. Lakini kiufupi tu niseme kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda, na wakati ulipofika basi mabadiliko yakatokea.
Yes. Hivi kwa sasa unajutia kwamba uliwahi kuwa rapa?
Sijutii na ninapenda kwa sababu mimi ni rapa hadi leo, but nafanya gospel hip hop na sio ule mziki wa kipindi kile.
Kwa hiyo uzoefu uko vipi upande wa kule tulikokuwa na leo tuko hapa? Kwa sababu ili anayetusikiliza au anayetutazama kwa wakati huu aweze kuchagua njia, huenda wewe ukawa role model wake. Na wapo ambao walikufuata kama role model kule ulikokuwa. Leo umehama umekuja huku, tusaidie wale tunawaambiaje, au wale wanaotamani kuwa Rabi Rapa wa leo, tunawasaidiaje hao wengine?
Cha kwanza niseme kwamba naipenda leo yangu kuliko jana. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anatamani kuwa kama mimi, kufanya kama mimi, ni heri akaitazama leo yangu, kwa sababu haina majuto kuliko jana yangu.
Tofauti na kujifunza ATTENTIONTOUR, kuna mtonyo mtu anaweza akaufuata labda mlikokuwa kule, labda mlienda college ipi, ili mtu naye aende kule, akija aje na spidi ya Rabi Rapa kabisa, kuliko kuanzia hapa ambapo leo nikija kwa mwalimu atambia subiri kidogo, tunamfanyia kwanza huyu kazi, aingie darasani kabisa. Tunaanzia wapi? Au inbox?
Mimi nafikiri kwamba kitu kikubwa labda ni kuonana tu na uongozi.
Yeah.
Nafikiri kitu kikubwa ni kuonana na uongozi tu. Uongozi unatazama shauku ya mtu, kwa sababu sisi tunahitaji watu wanaotamani kufanya kitu kwa viwango vya juu na sio mtu anayetaka ili mradi. Kwa kuwa mtu ana shauku na shauku ya mtu haijifichi, huonekana. Basi uongozi utamtazama kwa jicho la kipekee, na mimi na kwamba atapata ambacho atakachokuwa anakihitaji.
Kuna pointi nyingine upande huu?
Amna, nafikiri pointi zimeisha.
No.
Yeah.
Yes, kwanza tuwashukuru kwa muda na kutambua uwepo wetu kama waandishi wa habari na kutambua thamani kwamba tunaweza tukashikana mkono kwa pamoja kuweza kusogeza hivi vipaji vya vijana wetu pamoja na sisi pia, ili kesho tusitegemee kuajiriwa serikalini, kila mtu aajiriwe na akili yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shukuru kwa hilo. Lolote litakapotokea tuiteni tu, tuko tayari. Sisi ni majeshi, sisi ni maaskari, muda wowote, hata saa 8 usiku. Wapo ambao simu huwa hazizimi hapa, kama mwenzangu nani Roika hajawahi kuzima simu. Kwa hiyo piga tu muda wote tu atafika.
Asante pia na sisi tuwashukuru sana kwa ujio wenu, kwa kweli Mungu awabariki.
Na
Hatuna kitu cha kuwapa zaidi ya Mungu atawabariki tu kwa kazi mnayokwenda kuifanya, sababu nyinyi ndo mmefanya hiki kitu kiende na kasi sana kwa ujio wenu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana, na tuzidi kuwa na moyo kama huu. Siku nyingine tumsaidie na mwingine na mwingine atakaye release swala kama hili. Asante.
Okay, labda swali la kiungwana na jambo silielewi, labda huyo jamaa yetu hapo Squad Beat yupo kwenye mkataba hapa Attention Tour au vipi? Maana tunajua ipo ile for fun, ni mwanetu mwache afanye kazi, na ipo ile upo serious na kazi inabidi upe mkataba.
Hayo ni mambo ya kiofisi brother. Inabidi uachie ofisi ifanye hayo mambo.
okay. Tunaruhusu picha kama tumemaliza.
Time kwanza.